Okay, asante. Kwa majina naitwa Emmanuel Mwakapugi, King of Melodies, Mr. King Touches, Baba Joel, Brother P. Hayo ndo majina yangu. Namshukuru Mungu leo nimekuwa mmojawapo wa kushiriki katika event, ibada nzuri ambayo imefanyika kanisa la Pentecost Holiness kwa mchungaji Yohana Simfukwe. Kiukweli binafsi nimebarikiwa sana. Nimeguswa kwa kiwango kikubwa sana kupitia ibada hii. Nimeguswa na timu mbalimbali ambazo zimehudumu mahali hapa, lakini pia watu husika ambao walikuwa wameandaa ibada hii. Kwa kweli tumemwona Mungu kwa kiwango cha tofauti sana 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 sana. Na hakika nimehudumiwa. Nimepata hata kitu cha kwenda kusimulia hata huko nyumbani ninaporudi kwamba nilikotoka hakika nimehudumiwa vizuri. Mimi nilikuja hapa kama MC. Nilikuja kama MC lakini pia ni mwimbaji. Lakini sekta niliyosimama nayo sana kwenye ibada hii leo ni UMC. Nimefanya kazi ya UMC hapa na nilikuja pia na timu yangu. Tunamshukuru Mungu tumehudumu. Mungu ni mwema. Mungu awabariki sana kwa wote ambao mmeshiriki pia katika ibada hii. Mungu aendelee kuwatunza, na siku nyingine tukiandaa ibada kama hizi mjitokeze kwa wingi, mje mtusapoti. Mungu awabariki sana. Nipo na dada Lecho hapa. Karibu.
Kwa majina yangu naitwa Rachel, na mimi pia nimekuwa mojawapo ya watu ambao wamekuja kujifunza siku ya leo hapa.
Asante. Kwa majina naitwa Asumile Mwaihojo. Nipo naabudu hapa Pentecost Holiness Association Mission kwa mchungaji Yohana Japhet Simfukwe. Hakika kwa siku hii ya leo ninayo kila sababu ya kumshukuru sana Mungu kwa wema na fadhili zake, kwa sababu tukio hili la leo la kusifu na kuabudu ambalo limefanyika hapa, binafsi nimemwona sana Mungu na nimemwona Mungu akitenda kazi zake, akitenda miujiza katika ibada ya leo. Watu wamepokea, watu wamefunguliwa, watu hakika wamemwona Mungu kwa viwango vikubwa sana. Na hakika imekuwa ni jambo la baraka sana. Na tukio hili nimeendelea kulitamani leo linaenda kufanyika wakati wote, kwa sababu imedhihirisha namna gani Mungu wetu anaketi juu ya sifa. Imedhihirisha kwa sababu imedhihirisha namna gani Mungu anapenda kusifiwa na anapenda sifa kweli kweli. Na ndio maana katika kusifu na kuabudu tumemwona Mungu akiendelea kuponya watu na akiendelea kufungua watu. Ndio maana tunaona hata mpaka muda huu wa muda wa saa 1:30 kuelekea saa 2 watu bado wanaendelea kububujika kwa sababu ya tukio la leo. Na mwisho niseme ya kwamba ninapenda kualika watumishi wa Mungu, watu wote, siku nyingine msikose kuja kushiriki tukio la leo, kwa sababu jambo hili ni ukombozi, leta ukombozi na wokovu kwa kila mtu. Kwa watu wa mkoa wa Songwe, hususan mji wa Tunduma, ninawaalika kwa wakati mwingine kwenye tukio la Praise Team. Tusisite, tualikane, tuweze kuja kwa wakati, tuje kwa wingi na tuweze kumwona Mungu kwa pamoja, kwa sababu Bwana anatenda, Bwana anaponya, na Mungu awabariki sana. Haleluya, amen.